Inakuwaje? Mimi ndio 45. Inakuwaje mimi napiga makofi kwa ajili yako? Sasa lazima nikuonyeshe, lazima nije nikuchonganishe. Siwezi kupigwa na mwanamke nikakubali. Ngoja nikuchonganishe, wakuchambue chambue kwanza. Mwendo ni ule ule, lazima nijibadilishe. Kwa nini kijiji kizima wananijua mimi ndio 45? Kwa nini nipigwe? Sasa leo utanitambua mimi ni nani.
Sasa ngoja niende nikawaonyeshe. Odi.
Karibu.
Asante mama.
Karibu.
Asante. Shikamoo mama.
Marahaba. Karibu.
Asante. Ha, wewe umepona?
Eh, nimepona.
Kitu gani kimekufanya mpaka umepona?
Ah, alilogwa.
Alilogwa?
Ndiyo.
Ndio ukome. Mwanaume anakupenda afu namkataa. Utakuja kufa kwa sababu ya mapenzi.
Wewe una akili we, pumbavu. Utamwambiaje hivyo mwanangu? Eh, utamwambiaje hivyo mwanangu wakati mwanangu alikuwa amelogwa na nimehangaika nimemshughulikia amepona, wewe utamwambiaje anani akome? Eh? Wewe una akili pumbavu, toka hapa ndani kwangu.
Sawa, naondoka. Wengine wanalilia ndoa lakini wewe unazichezea.
Toka, nenda. Eh, mwanangu. Wote ndo wale wale.
Mimi kwanza kaniboa mama. Yaani hata singekuja. Ushaniharibia siku.
Nimeshaharibu kila kitu, nimeshachonganisha. Sasa mwendo ni ule ule, ni mwendo wa kuchonganisha tu. Sasa jifanya mjanja, hanijui mimi ndio mimi. Akipita kushoto, mimi napita kulia, tunakutana katikati.
Odi. Odi. Jamani, mnaendeleaje hapa? Mgonjwa vipi? Vipi mgonjwa, unaendeleaje?
Wewe tena?
Nimekuja kuletea hapa juisi.
Wewe si ndio ulikuja mara ya kwanza hapa? Tena hii ni mara ya pili unakuja. Kwa hiyo ushaanza sasa hivi kujizima data.
Mimi nilikuja hapa?
Yaani sasa hivi mamangu, watu washaanza kuchanganyikiwa mapema kabisa, mapema sana. Hivi unajielewa kweli wewe? Kwa hiyo siku hizi ushaanza kujizima data.
Mimi ndo kwanza nafika.
Mamangu nisaidie. Hivi unamuelewa huyu binti?
Wewe ulikuja hapa wewe. Muda sio mrefu ulikuja hapa. Ukaanza kuongea maneno ya kashfa, ukamtusi mwanangu, ukasema sijui wakome, sijui yeye ni mmenaacha umalaya. Eh? Sina wewe jamani. Au
Wewe si ndio ulikuja hapa mara ya kwanza? Tena yaani havitoshi kwa maneno ule ambao ulikuwa unaongea. Tena mbele ya mama yangu unamtusi mama yangu. Eh? Muda huu tena unakuja tena. Yaani tayari ushasahau.
Jamani, mimi ndo nafika sasa hivi kumuona mgonjwa. Alafu mnaniambia mimi nimekuja hapa? Nilikuja hapa?
Ah, jamani.
Wewe dada umenishinda tabia. Basi nidanganye mimi, usimdanganye hata mama yangu. Kwa hata mama yangu naye anasema uongo. Tumekwambia hii ni mara ya pili unakuja hapa. Wewe hizo takataka zako toa, ondoka. Sijakwambia mimi nataka juisi. Toka, toka, shika. Letea usiku tu hapa. Yaani huyu ana bahati.
Pole mwanangu. Jamani, huyu binti si ndio kuja muda huu sio mrefu alikuja hapa akatutusi. Tena anakuja amerudi tena hapa anasema anakuletea juisi.
Yaani mimi mwenyewe ndo namshangaa. Yaani utazani kachanganyikiwa vile.
Jamani.
Yaani wasichana wengine.
Mabinti wa sasa hivi kwa kweli yani akili zao sio nzuri. Pole mwanangu.
Asante mamangu, hata hivyo yani ameniboa, yani amenikwaza. Yaani mtu anakuja, amekuja mara kwanza katukana hapa. Aipate kasahau, akuja tena anataka vijuisi juisi vyake. Ambaye mimi nataka vijuisi.
Pole sana Lecho. Mimi najua wewe hujui chochote kinachoendelea, na ndio maana umefukuzwa pale nyumbani. Labda nikuulize kitu, unajua ni nani kasababisha yote haya?
Mbona mimi sijui chochote?
Kwa sababu wewe hujui chochote, basi mimi nitakujulisha.
Mimi ndio mimi hapa kijijini, mimi ndio 45 nana siyenijua. Kwa nini nipigwe? Siwezi kupigwa na mwanamke nikakubali. Ngoja nikuchonganishe, wakuchambue chambue kwanza.
Kwa hiyo ndo 45 ndo ananifanyia mimi hivyo? Yaani akomi kunifuatilia.
Huyo ndo kasababisha yote haya. Kwa hivyo wewe hauna hatia yoyote, kwa sababu tayari wewe una bifu naye, na kumbuka yule ni adui yako. Kwa hivyo anafanya juu chini kupambana na wewe ili hakikisha anakuangamiza au kukuharibia sifa na jina lako hapa kijijini. Lakini usijali, yule binti atakuja yeye mwenyewe nyumbani kwenu kuja kukuomba msamaha. Unaweza ukaenda. Witi, watu wanasema kila king'aacho sio dhahabu, vingine ni chupa.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba yule uliyemkataa siye na yule uliyemkubali ndiye. Lakini siwezi kukulaumu kwa sababu macho yako ndio yalichokiona ndio hicho hicho na hayajakudanganya. Ila yule Lecho wa mara ya kwanza hakuwa mwenyewe, ila huyu aliyekuja mara ya pili ndiye aliyekuwa Lecho mwenyewe, na hatimaye wewe ukamfukuza.
Unamaanisha nini kusema yule wa kwanza aliokuja sio Lecho, eh? Na huyu wa pili ndio Lecho, wakati mimi na mamangu wote tumemuona Lecho alikuja mara ya kwanza akatoa kashfa za matusi kwa ajili yetu, eh? Na nikamtimua mwenyewe.
Yule wa kwanza hakuwa Lecho mwenyewe, ila huyu wa pili alikuwa ndiye Lecho mwenyewe, lakini kwa sababu alikuwa hajui chochote, na ndio maana wakamfukuza. Asalamu alaikum.
Ha? 45?
Ndiyo, yule wa kwanza alikuwa 45 kwa sababu wewe hauna jicho la tatu, kwa hivyo ni ngumu kuamini. Na Na mimi naweza nikasema kwamba macho yako hayakukudanganya kwa kile ulichokiona. Sasa umeamini sasa?
Sawa, asante kwa kunionyesha hilo. Nitajitahidi kumtafuta Recho niongee naye vizuri.
Usijali, ni kutojua tu.
Lecho, Lecho. Asante. Mambo? Kaa basi tuongee. Ah, uko nzuri, sijui wewe.
Niambie.
Nakuona wenyewe uko jikoni huko. Tuachane na hayo rafiki yangu. Mimi nimekuja na swala moja. Lile jambo ambalo lilikuwa limetokea pale nyumbani mimi na wewe kugombana. Nimekaa nikawaza, pia kuna mtu amenionyesha kitu kwamba yule wa kwanza aliokuja nyumbani haukuwa ni wewe. Kwa hiyo shoga yangu, naomba tusameane, maana nimetambua makosa yangu. Mimi sio kugombana na wewe.
Nilitaka nishangae, nilishajua tu hayo yote kayafanya 45. Hilo niachie mimi, nitashughulika nalo.
Sawa, maana nimeona sio vyema kukaa kimya bila kuomba kuja kuomba msamaha shoga yangu, maana yani vile yani mwenyewe mpaka nakuja nashuhudia lile tukio, yani kiukweli nimejisikia aibu. Naomba unisamehe shoga yangu, ila amejua kutuweza. Yani mimi kugombana na wewe
ndio nashangaa.
Haya shoga yangu,
Kwa ndo naondoka.
Mimi ngoja niende, maana nimepita tu hapa mara moja kuambia jambo langu basi. Kwa mimi naenda nyumbani na wewe. Ah, nikuache basi baadaye.
45. Njia zako zote nazijua. Sasa ngoja nikuonyeshe.